Mimi na swali la mwisho.
Ngoja nakuja. Nasema una wasiwasi gani? Nipo kwa sababu yenu leo. Huu ndio usafiri. Namba picha, tupige picha. Tupige picha. Piga picha. Piga picha.
Nenda kaongea naye mwanangu. Kaongea naye. Bwana. Uone na wapi mama? Leaders. Aurudi leaders. Aurudi leaders.
Ya kampeni kwa hiko Diamond kama ametuheshimisha hivi, na neno gani la kutia hapo DC?
Mimi nimesema Mwambino ametupiga na kitu kizito. Huyu Mwambino unamjua?
Watu wengi kuna kitu la goga na kisi.
Sasa kama wanakisi waendelee kwa kwenye ukurasa wao.
Okay, so speak about hiyo ya Diamond kuperform kama vile kama DC.
Sijaona bado.
Eh? Hujaona Diamond
Sijaona, labda unaambiwa peji gani niingie.
Swali la mimi na mbona ulitaki?
Unaambie peji gani niingie? Yaani unaambie peji gani niingie?
Mwijaku, Mwijaku, na swali
mkimbiza bwana.
Niambie peji gani niingie?
hapo.
Mwijaku, kuna maswali bado, usiondoke.
Mwijaku, na Mheshimiwa Rais
Swali la menina.
Leta nishike zile.
mara nyingi ukafanya. Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa. Unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua uspika. Nia na mazumuni yangu nilikuwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa leta CV mtu anakutambua. Wewe ni nani? Wewe unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu cha Mapinduzi, top management au top members wanifahamu Mwijaku, na tayari wameshanifahamu. Kwa hiyo ukifahamika na mchango wako kwa taifa hili, basi ni tosha, kiu yangu imefikia malengo yangu. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake katika maisha. Huo ulikuwa mpango wangu mkubwa sana kwenye maisha, na I'm glad nimeweza kufanikisha, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kwa sababu mimi kila siku najinaji ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu Mwijaku mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilifanya, umeona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma. Sio kumind, utomind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda kagombea tena uspika. Sawa?
Unapata kula ngapi?
Kule hamna kura. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini
Umechinjwa.
ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya ile Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Sijui umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu huwa sikubali vitu vinirudishe nyuma. Kwa hiyo kaa uzingatie, focus. Na ngoja nimalize basi kwanza. Una haraka lakini ndugu yangu yule kauliza moja, mtu muulize swali.
Sawa sawa.
Kauliza swali la msingi sana, nahitaji kitu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuni recognize, kunitambua kwangu ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi na shughuli anazozifanya kwa taifa hili ni kubwa, lakini siku yake ya kuzaliwa ni siku adhimu sana kwa kiongozi wa juu. Ameweza kutambua heshima, lakini nikiangalia uwajibikaji wake na utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi, maendeleo yatuletea, mageuzi yatuletea, kashepu vijana, kashepu viongozi, alafu ndani ya siku yake ya kuzaliwa anakurecognize kwa mchango wako wa sehemu ulipo pale, ni heshima kubwa sana. Kwa najua thamani yangu, najua mchango wangu kwa chama changu, najua mchango wangu kwa nchi yangu. Hapa nilikuwa kila saa nikiongea naambieni kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Si nilikuwa naambieni huo ni uzalendo. Mama ananadi kila siku tuwe wazalendo, tutangaze vitu vizuri, sio? Tutangaze vitu vizuri. Kwa hiyo mimi natangaza vitu vizuri na pambana vijana waweze kupata opportunity, waheshimu uwekezaji unaofanywa. Umeona madarasa Sasa hivi hakuna mtoto alobaki nyumbani kata kwenda shule. Ni kwa sababu
Okay. Bana. Mwijaku sija
ngoja nimalize sija eh? Okay. Kwa rais wangu kwa sababu anafanya kitu vinaonekana, watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wanakwenda shule sasa hivi, watoto wanasoma. Mimi nimejaribu, mimi natoka Kigoma, mimi sio mtu wa Dar. Mimi sio mtu wa Dar. Niseme ukweli, mimi mzaliwa mkoani Kigoma Kazuramimba. Nimeuliza nyumbani, historia ya kwanza imeandikwa, hakuna mtaani mtoto alobaki kwenda shule, sijui hakuna madawati, hakuna madarasa. Kwangu niliinama nikapiga nikaswali rakaa mbili, nikasema asante Mungu akuletea rais huyu. Asante Mungu akutetea kiongozi ambao anakumbuka sisi wa hali ya chini. Mimi ndio nafurahia maendeleo ya Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na chachu ya kuona maendeleo Kigoma. Huyu video amefika Kazuramimba, tuna lami. Kazuramimba ilikuwa ni udongo, lakini sasa hivi Kazuramimba tuna lami. Nani wa kushukuriwa? Rais ameiona Kazuramimba. Kwa hiyo kwangu mimi nina faraja sana, kwa sababu jamaa hapa ameleta zawadi. Naomba nichukue nafasi hii. Karibu. Njoo, njoo kwanza nichukue, ngoja nichukue zawadi.
la mwisho malizana la mwisho.
Ngoja nichukue zawadi, ngoja nichukue. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Rudi nyuma basi kidogo jamaa wangu. Ngoja nipo. Tafadhali, tafadhali. Na haya ndio mapenzi. Haya ndio mapenzi. Mapenzi ya dhati. Video simu yako unaweka mfukoni kufanya nini muda wote? Sikutegemea simu yako saizi iwe mfukoni.
Hataki uende viral.
Rudi nyuma basi kwanza.
Hataki uende viral.
Rudi nyuma basi kwanza.
Ah, jambo kubwa sana DC kama
Asante sana. Hadha min fadhili rabbi. Njoo mdogo wangu, njoo, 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 njoo. Love from Kenya. Kiukweli kwanza niambie jina lako unaitwa nani?
For sure. Naitwa Ali Hassan.
Pelekeni mic kwake. Unaitwa?
Ali Hassan, eh?
Ali Hassan. Ali Hassan.
Ndivyo ndivyo. Ali Hassan.
Ndio nani?
Yeah. Ah, mimi ni mchoraji kutoka Kenya.
Ndio.
Ni mimi ambaye nilichora Alikiba, mzee wake yule.
Ndio, ndio. Nakumbuka ile.
Yeah. So mimi ndio afu nimekuja na ingine nimemletea mamake na ya mkewe pia kutoka Kenya. Yeah.
Nashukuru sana.
So nimeona wewe una inspire mimi kwa Kenya, mimi kufuatilia at least. Leo nimeona uko na confidence hapa, niko na nikuletee.
Mbona mapenzi.
Yeah.
Watanzania mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Ametoka Kenya, nje ya nchi ya Tanzania, kaja Tanzania kwa mahaba na mapenzi ya wasanii watu nguli wa nchi hii, King Ali Kiba, mkewe Mama Kiba na kipenzi cha Watanzania. Mimi nikwambia asante.
Mimi pia.
Nakwambia asante. Mungu aendelee kusimamia kazi ya mikono yako. Mungu aendelee kukubariki, na tunaomba waambie Wakenya tunawapenda sana.
Wanajua hivyo.
Tunajua tunawapenda sana na tunathamini michango yao kwao, na sisi tunathamini michango yao kwetu sisi.
Wanajua kabisa. Shukrani. Kabisa.
Tuendelee kushika Afrika ifike mbali. Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Mimi pia.
Haya ni mahaba.
Okay, na Mwijaku hongera sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza
Mwijaku hongera sana. Nikupe hongera sana.
sijamaliza shekhe. Hii ina thamani kubwa sana kwangu.